Majini wazuri, lakini wale wazuri hawamwingii mwanadamu, hutenda ibada. Lakini ama jini mpaka akija mwilini mwako ukasema mimi naona nina jini wangu wazuri. Hasa kwa mfano nikuulizeni baadhi ya watu mnaokuja kwangu, wewe unakuja unaniambia Sheikh Othman, mambo yangu si mazuri, alafu nina majini wangu wazuri na wabaya, naomba uwatoe wale wachafu. Sasa wewe mambo yako yashaharibika, hao wazuri kwa nini wasingekutengenezea mpaka ukaja hapa? Ni kuonesha wote hawafai, wote hawafai hao. Wewe ridhika na hilo tu. Na hii habari kwamba nilikuwa na wadudu wangu wazuri, kuna mtu kawaharibu, majini wezi, na wao wenyewe wanataka riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah yeye ndo anayetoa riziki, sio pete za kupewa na mashetani za ajabu ajabu kwamba pengine ndio utaongokewa. Hii mambo ya riziki hii muachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, sababu ya kwanza kabisa mtu kuingiwa na jini na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili, wanawachuoni wanasema ni kumfanyia ujeuri shetani, pengine ukamkanyaga au ukamtemea mate au ukammwagia maji na wewe hujamuona. Akiwa jini huyu ni mkorofi, basi anakuja kuingia mwilini mwako kama kukukomoa, kulipiza kisasi, na wengi washapatwa na haya. Zamani nilienda kama miaka 10 na kitu iliyopita Sumbawanga, kuna dada ya Kisomali alikuwa na majini wengi karibia 9. Sababu majini wanaweza akamwingia binadamu mpaka majini wakafikia 100 kwa mwili mmoja. Kuna mchungaji mmoja, Mungu amuongoe, tusemeni amini. Kawa mlokole na alikuwa mtoto wa Kiislamu, na sasa hivi ana kanisa lake kubwa. Huyu alipatwa na majini. Nikamwambia hayo majini isiwe sababu ya kusema eti kwa sababu ulikuwa Muislamu ndio maana ukapatwa na majini. Huyu alikuwa na majini, walimtafuna mpaka watu wakaamini ana ukimwi. Yaani kuna shida sana kuyafuga haya madudu mwilini. Na haya madudu yakikupata wewe, hakikisha kukuruka uwezavyo mpaka yaondoke mwilini. Kwa sababu yasipokuondoka moja kwa moja, basi tarajia kizazi chako nacho kitashikwa na madudu kama haya. Wengi tuna majini kwa sababu baba, mama alikuwa na vitu kama hivi. Usikubali kabisa kubakia na vitu kama hivi. Na niongee tu, Uislamu hauruhusu mtu kubeba majini kichwani mwake. Na Uislamu ndo unaokemea kihakika mapepo machafu kuondoka katika miili. Uislamu hauruhusu mtu kuwa mchawi. Uislamu hauruhusu vitu kama hivi. Uislamu ni msafi. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anapenda watu wasafi. Kwa hiyo ni makosa wale watu wanaoona Waislamu wana majini, sijui kila Muislamu anafuga majini 10, huku ni kuukosea Uislamu. Lakini pia vile vile uhukumu Uislamu kwa taalimu zake, kwa sheria zake. Usiuhukumu Uislamu kwa sababu ya maisha ya Waislamu, utakuwa umekosea sana wewe. Kuna Uislamu na kuna Waislamu. Huwezi ukasema Uislamu gani yule na kati yule shehe kazini. We vipi bwana? Kwani shekhe yeye ndo Uislamu? Uislamu una sheria zake, una taratibu zake. Kwa hiyo amini, usiseme tu waganga wengi Waislamu, Waislamu wale waganga wa mapepo, shauri zao. Lakini Uislamu hautambui vitu kama hivi. Uganga upo, lakini si wa kishirikina, uganga wa sheria. Sisi tumetakasika. Hata huku kwetu dhambi kubwa kuliko zote ni shirki. Huku kwetu mshirikina hana nafasi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo hata nyinyi msio Waislamu tunakuiteni washirikina kwa sababu mnaabudia masanamu. Anayeabudia sanamu hana tofauti na yule anayeabudia mizimu. Lakini hatukusimangeni, Uislamu wetu hauna uchoyo. Bado tunakukaribisheni katika dini pendwa, dini takatifu, dini safi kabisa. Inna dina inda Allahi alislam. Na sisi hatuna chuki hasa na Wakristo, kwa sababu Qur'ani imesema ninyi ni majirani zetu. Na hata hijra ya mwanzo ya Waislamu tulienda Uhabeshi, tulikimbilia kwa Wakristo. Naam. Hao Wakristo wa Tanzania tu Wametilishwa chuki tu na sisi kugawana, lakini hawa ni jirani zetu hawa, hatuna ugomvi nao kabisa kabisa. Hivyo sisi tu haturuhusiwi kutibiwa na wao, lakini dini yetu kwa sababu ina ukarimu na mkono wake ni mrefu, sisi tunaruhusiwa kuwatibia wao, kuwasaidia wao wakafanikiwa juu ya majambo yao. Naam. Kwa hiyo sababu ya mwanzo, jini ukimfanyia ujeuri. Nilipofika katika mkoa huo au nilipofika Sumbawanga, nikamkuta dada huyu ameshikwa na mashetani. Kuwauliza chanzo cha kufika katika mwili, wakasema aliwakanyaga kisha akawatemea mate. Kwa hiyo ndo maana inahitajika sana tujikinge sisi asubuhi na jioni. Majini wanapita sana humu, tunaonana nao. Zamani za kale wakati tunaishi kule Ilalakota, Ustadh Talibu huyu ana babake anaitwa Sheikh Eid. Sheikh Eid ni shekhe wetu, alikuwa na darsa la kina mama kule Kota kule msikitini. Sasa mama mmoja kawahi msikitini kabla ya shekhe Kota hapo. Ni msikiti umezungukwa kidogo kwa pembeni na makaburi, lakini yako nyuma ya msikiti. Sasa yule mama wakati amewahi akawa anasali tahiyatul masjid, Allahu akbar. Ile anasali, akaingia mama mwingine yuko ndani ya nikab, mnene mnene, amepanda hewani, akaingia naye msikitini, akajua ni mwanafunzi naye. Sasa wakati ameingia pale msikitini, yule mama akawa amelala hivi kujinyoosha. Wakati amelala kujinyoosha, huyu kishatoa salamu, salamu alaykum salam. Haimaanishi kwamba ukishamaliza tu ndo unasalimiana, unaomba dhikri kidogo afu mtasalimiana. Sasa akawa anafanya tasbihati zake, astaghfirullah anta salamu amikasa. Sasa huyu mama kipande cha mtu mrefu mnene akajinyosha na sauti. Sasa akarudi baada ya kujinyosha, akarudi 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 akarudi, akawa kama hii ngumi, afu akapotea. Si tumekaa huku kwa wanaume, mama yule kapita mbio huku. Ah! Hey, we mama vipi wewe? Alikimbia maskini, ajaja chuoni tena. Yani chuo kilishia hapo hapo. Lakini huyo jini ninaamini alikuwa anazunguka mitaa hiyo. Na sisi Sheikh Qahtani angekuwepo hapa angetoa ushuhuda wa habari hizi. Kulikuwa kuna shekhe letu anaitwa Sheikh Qudra, alikuwa akitusomesha sisi pamoja na Sheikh Qahtani na mashekhe wengine. Sasa tulikuwa twasoma pale magharibi mpaka al-Isha, alikuwa akitusomesha kitabu cha Bulughul Maram. Sasa tukawa tunatolewa mapema, hasa mimi. Shekhe, nendeni kwa sababu mimi njia yetu ina makaburi. Sasa akanihadithia Sheikh Qahtani kitu ambacho baadaye tukaja kukiona na sisi. Akasema, wanangu nendeni, Sheikh Othman mtafute mtu mimi ashike mkono niende zangu na we nenda. Nikamwambia mimi bwana siogopi hayo. Anaambia mimi nakuambia juzi hao wanangu wameona jambo hili. Jambo gani? Wakati wametoka wenzetu pale darasani wakakutana na mtu shekhe wetu Sheikh Eid alikuwa ana joho fulani hivi la rangi ya chocolate. Basi akawa anakuja mtu amevaa joho kama lile la shekhe. Sasa akawa anakuja, sasa kila wakimhepa anawafuata, na yeye hutokea usiku tu. Ala, kufika usoni wanamuona ni mtu ambaye ni fuvu kabisa, fuvu. Kuuliza we nani, akapiga kelele kama ile filimbi, wakakimbia kweli kweli. Basi mpaka nyakati za jioni hata nami tukapunguza kwenda chuoni. Tukapunguza kwenda chuoni. Tumeelewana vizuri eh? Juzi mimi kuna binti namstahi jina lake, nilikuwa namfanyia ruqya hapo juu. Siku hiyo hiyo baada ya pale, kwa sababu nilikuwa nimebanwa na jambo, nataka nifanye darsa, nikamshika yule jini wake nikamwambia njoo. Nikafungua dirisha langu ofisini, sawa eh?
Ukisimama hapa kuna miti miwili pale chini, ukipita mnazi huo kuna miti miwili pale bondeni. Nikamwambia, sikiliza we jini, usitake kunivunjia na muda wa darsa. Hivi sasa naomba ukakae pale kwenye ule mti na kuamrisha. Amri ya kukuamrisha ninayo. Mwachie sasa hivi, nenda kakae pale. Halafu kesho inshallah tutaonana. Akakubali, akaenda yule jini yule. Akawa hana subra, haijafika kesho kanijia usiku. Yule mwanangu Uzaifa kamkuta hapa sebleni. Baba, nikamwambia nini? Kapita hivi mtu. Mimi sasa nikamwambia mtu eh. Wakati huo huo mke wangu akaniambia, na mimi niliogopa kusema tu, lakini nilimuona mtu kama kapanda juu. Watu wanaanza kumlaumu Sheikh Fadhili, akiambiwaga afunge milango mapema asikii. Haya sasa nikawatia tu imani hatu saa chini nyumba hii. Tukazunguka huko na tochi, lakini mimi najua ni yule jamaa. Nikamwambia tutaona na wabaya sasa. Kesho nikamhudhurisha tena yule jini, nikamwambia ndugu yangu, nilikuambia tuonane lini? Mbona umekuja usiku unaanza kuleta balaa zako hapa? Na siku nyingine Uzaifa angekuwepo hapa angetoa ushuhuda. Uzaifa alikuja akafungua dirisha la mamake usiku pale, pa, akafunga pa. Nikamwambia sasa tunaanza kutishana, hizi kazi ngumu hizi, yani we acha tu. Kuna kitabu kinaitwa Khazinatul Asraril Kubra, na kuna kitabu chengine Khazinatul Asraril Kubra, na kuna kitabu chengine kinaitwa Tahsiri Shayatin. Wasia wangu watu wasipende sana kuchambua yaliyokuwemo, kwa sababu kuna mlango wa kuhudhurisha khudam, kuna mlango wa kuwahudhurisha wale makhudam. Rafiki yangu mmoja, naomba nimuhifadhi jina, maana huyu talibu anamjua. Wakati tuko Ilala Kota huko, akasema shekhe, mimi najaribu leo. Nikamwambia usijaribu. Basi hiyo amali alivyoanza kuifanya usiku, chumba chote kimekuwa cha kijani, afu kinazunguka chumba chote. Kwa hiyo kuna siku ambazo ukiwahudhurisha anakuja huyu. Kwa hiyo si mambo mazuri kabisa, si mambo yenye kuhitajika kabisa. Kwa hiyo kuwahudhurisha hawa watu wengi hufanya ruqya kwa njia hiyo. Yule Ustadhi Shafi Shomari siku moja alinihadithia jambo, nikamwambia wewe unashangaa bwana, unashangaa nini wewe? Watu wengi hufanya tiba kwa njia hiyo, lakini haifai. Asema kuna mzee mmoja huku kulikotokeaga mtume wa bandia huku Mkuranga. Basi huyo mzee bwana akimshika mtu kichwa, majini yashaondoka. Kila anayemshika majini yashaondoka. Sasa si unajua wahadhiri nao hujitia kwenye rukia vile vile. Sasa wamemchukua mtu ana kichwa maji cha majini kweli kweli. Mwenyewe anajiita ana jini kipusa na jini kimbunga. Jini kimbunga ukubwa wake anakuaga kama ule msikiti wa Markazi. Hii nyumba yangu hii ndogo, jini kimbunga anakuaga hivi, ana nguvu sana. Kiarabu ndo anaitwa Ifrit, jini kimbunga. Jini kipusa anaitwa Waidadat. Sasa huyu alikuwa na kipusa na kimbunga. Sasa wameshachemsha, wakampelekea yule mzee, na huyo dada akisomewa anapiga watu. Sasa mzee akasema hii shughuli ndogo. Mzee anaanza bismillah, katolewa mkono, nyache. Sheka la teke ti kule. Na bahati mbaya kavaa msuli. Sasa mzee uzalendo ukamshinda, na wahadhiri walinyamaza kwa sababu yule kwanza ana stamina kweli kweli yule dada. Basi yule mzee hajaenda sana, akaambia yule dada, unafanya vurugu nyumbani kwangu eh? Kaangalia pembeni, we kamata huyo. Dada alilia huyo, anavutwa masikio mbele, na we kamata huyo. Wakaondoa sema kumbe anatibu kishirikina bwana. Ambia mgonjwa wenu kashapona, nipeni hela zangu.
Allahu akbar.
Nikamwambia huyo ana hudamu. Na wallahi Wabillahi watallah. Ningetaja hivi sasa basi watu wangeenda kuhudhurisha leo leo, lakini sitaji kwa sababu ni jambo baya hili. Wengine watatumia kwa njia ya mapenzi kuvunja ndoa za watu na kadhalika. Lakini haya mambo ya tiba yana siri zake. Mimi mwenyewe binafsi sipendi kutumia njia hiyo. Viko visomo nimevitoa online, msije mkavitia ila, maana watu wengi kila wakisikiliza lazima chali kweli kweli. Ustadhi Haji yuko wapi? Na ustadhi hao wote wanajua. Kila mgonjwa anayefanya fujo, ambia mimi namtaka shekhe, na nikitokea tu mimi wanaanza kulia kweli kweli. Lakini si kwamba tunao wahudamu, hatuna. Qur'ani yenyewe inatosha na hatuwataki. Lakini kwa sababu tupo katika shughuli hii ya kijini, kukutana nao, vurugu yao, fitna yao ipo nyingi sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanaona majini, pengine hata hapa wapo. Na mtu anayeona majini, hata majini wenyewe wanamjua kwamba huyu anatuona, na iko pia amali yake mahsusi. Sasa dalili ya mwanzo ya kuingiwa na jini ni kumkanyaga au kumtemea mate. Lakini dalili ya pili, unawezekana jini wewe ukatenda maasi sana kupitiliza, pombe, uzinzi, bange, fujo. Kama jini ni asi naye hukuingia, anaona hii ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kwa maasi yako umemvuta. Lakini sababu ya tatu mashuhuri, kurogwa. Kwa sababu watumikiao uchawi ni mashetani wa kibinadamu kushirikiana na mashetani wa kijini. Pia mtu anaweza akakusukumia jini. Sasa huko kwetu Tanga Tanga huko, vitu vya kawaida tu. Kipigwa zongo utaelewa. Kipigwa kisimo una mchezo. Kimwagiwa shinga umekwenda. Kipigwa kipapai kwa Dar es Salaam huku, mambo ya Kizaramo hayo, kazi unayo. Kwa hiyo pia kuna majini kule kwetu. Ustadhi wewe umekaa kule, lakini sisi ndo wenyewe kule. Ilikuwa kule kuna tabia, yani mtu akioa tu hutumiwa jini, basi hamwezi tena mkewe siku ya harusi. Kuna kipindi ilifikia watu kufanya harusi mwiko, lakini ukijifanya na harusi tu basi we si mume tena, unatumiwa jini. Na mtu aliotumiwa jini la hali hiyo huwa anapata ganzi katika nafsi yake na anapata hofu. Kwa hiyo ni mitihani mikubwa sana hii. Lakini sababu ya nne ya mwisho, jini huingia kwa ishu ya uchafu wa zinaa. Jini pia anaweza akamtamani binadamu. Kwa hiyo akiwa jini dume atamwingia mwanamke, na akiwa jini jike atamwingia binadamu wa kike, wa kiume. Sasa dawa yake ni nini? Dawa zake kwa kweli ni nyingi sana, ikiwemo Qur'an. Leo nitazungumzia bidhaa moja tu. Hii bidhaa hii ni hadia, ni zawadi kutoka kwake Allah. Haya mafuta yamechanganywa vitu 9, sometime 13. Hivi vitu 9 hivi ni vitu ambavyo vina athari. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, watini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alamin. Hayo ni majangwa manne hayo. Tini ni sehemu ambayo Nabii Allahi Nuhu alipata utume. Zaituni, Nabii Allahi Ibrahimu kwa mara ya mwanzo alipata ilham zake hapo. Waturi Saina ni Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, pahala ambapo Mwenyezi Mungu aliongea na Nabii Musa live. Wa hadha albaladi alamin, hapa ni Jabalun Nur ala tariqi Makka, ni pale ambapo Mtume Jumatatu aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Ama tini, wengine wakasema ni Masjidul Aqsa, lakini alhasiri tinukum hadha. Wengine wakasema tini ni ile tini yenyewe. Matunda ya tini ni matunda ambayo kwa wingi hupatikana katika nchi hii ya Palestina ambayo leo ina vita, Mungu airahamu.
Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Yuko bwana mmoja aitwa Saina Uzairi. Ukimuita nabii sawa, ukimuita mja mwema sawa, kwa sababu hadithi zote mbili juu ya kauli mbili ziko kwake, kama ilivyokuwa kwa Khadhir alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Alifunga safari huyu, akachukua tunda la tini kutengeza juisi na mkate wake. Hata alipofika pahala akashikwa na usingizi, Allah akamlaza miaka 100. Alilazwa mwanzo wa mchana saa 4, aliamka saa 10 jioni. Na alivyoulizwa kam labithta, umekaa muda gani? Akasema labithtu yauman au ba'da yaum. Alhasil, alivyoambiwa umekaa miaka 100, akaambia fandhuru ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ay lam yataghayyar. Angalia chakula chako, mkate mkavu, wa sharabik, kinywaji ni ile tini alokamua. Sasa huu mti wa tini majini wenyewe wanaujua. Ukiipata ile tini yenyewe kwanza inakuwa kama maji, yaani yale mafuta ya tini, Allahu akbar, yaani si unaumwa na kichwa, yaani ukipaka pale pale, yaani kichwa kinaacha hapo hapo. Tini ile goti linauma, ukipaka muda huo huo kwa heri. Sasa mafuta ya tini ukipaka tundu 7 za mwili siku 3, jini akai. Yaani haya ni makali kuliko miski, kwa sababu miski ulama anasema unapaka tundu zote 7 za mwili mpaka pachupachu za vidole, mikunjokunjo, kamfunu batni wal ibti huko, basi siku 40. Lakini tini yenyewe ukiipata, ila shughuli kuipata sasa. Maana ukienda Kariakoo kila dawa unaoitaka ipo, hata ukiitunga jina sasa hivi utaambiwa ipo. Ipo. Na saa nyingine hizi dawa lazima uzijue. Mara nyingine kuna dawa inaitwa jina fulani, alafu ukifika unapewa jina jingine, wanajua kwa jina jingine. Kwa hiyo hizi dawa lazima upate utambuzi nao. Basi mara nyingi mafuta ya tini tunayachukua kutengeneza mafuta kama haya. Mafuta yake ya pili, zeti zaituni, ni ule umaskini tu uliotutawala, lakini itakiwa hata tukila sisi tupikie mafuta ya zaituni. Yaani zaituni yenyewe ukiacha ilivyo yenyewe inaliwa, unachovya na mkate unakula. Kwanza mafuta ya zaituni hayana cholesterol kabisa. Watu wenye pesa zao ndo hutumia mafuta ya zaituni, lakini mafuta ya zaituni bila kuchanganya na chochote, yaani ukiyapaka hata Wakristo wanayajua, yaani kule makanisani wanapakana mzaituni. Yaani jini ya kai, hii ni miti mabruku. Kuna hata miti iliyolaaniwa kama mbange na mtumbaku bwana, miashoki bwana, lakini hii ni miti ambayo ndani yake ina athari, imetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo chini ya mti wa tini Nabii Allahi Nuhu alipata risala, chini ya mti wa zaituni Nabii Allahi Ibrahim alipata risala. Kwa hiyo kupitia Qur'ani yetu tukufu tumepata miti miwili au matunda mawili, tunda la zaituni au mafuta ya zaituni, zeti zaituni, na mafuta ya tini kutengeneza mafuta makali. Na kuna kitu naweza nikakifanya sasa hivi, yaani nikikifanya tulokaa hapa mwenye madudu anadondoka sasa hivi, na kama anabisha mtu ambaye anahisi ana sihiri, au nikifanya kitu hicho hapo alipo akaihisi ile sihiri inafokoa, nikikifanya sasa hivi, na ni alama njema kwa sababu utakuwa umejua madudu uliokuwa nayo. Lakini huyu anayenitizama hapa hivi ninavyozungumza tayari ashaanza kushakshik, ashaanza kutetemeka, kwa sababu majini wanaijua hii habari ya mafuta haya. Mungu atusamee, tusemeni amin. Kwa sababu sijui kuna siri gani kitambaa chekundu na mashetani. Au acha nisiseme. Sawa, nitasema. Yaani kifupi, ncha ya mafuta ukiidumbukiza humo, hasa kikiwa kitambaa chekundu, yaani ukikipepea hivi, mtu wa mashetani akikiangalia anapagawa, anapiga makelele. Lakini pia anaweza akakupiga hatari, unamkera kwa kiasi kikubwa sana.
Yaani lazima fujo iamke. Sasa wale watu ambao unajua shetani hataki kukemewa, wakati sisi tunasomea mazoezi, miongoni tulisomeshwa vingi, mazoezi tu haya, tena hatujasomea, tulipochungulia dirishani watu wanasoma mazoezi, basi unaambiwa hichi kidole ni silaha, lakini mpaka upate elimu yake. Lakini sauti pia ni silaha. Simba anaitwa simba, haitwi nyumbu kwa sababu ya ile sauti lake. Mimi ni shahidi, sauti ya simba inadondosha. Yaani mimi mtu asinihadithie yoyote, mimi nina ushahidi mkubwa. Tulienda hapo Dazu Kigamboni hapo Kibada. Nilienda na mtoto wangu mmoja anaitwa Shureimu, ni mdogo. Tulipofika pale, kila nikienda yule simba halii na mimi nitakalie.
Unamwona kalala.
Unaenda unaona kalala mvivu kabisa. Sasa siku ile hapa kwenye banda lake pako hivi, lakini kuna kitu kama jenereta kinaziba hapa, kwa hiyo ukipita hivi hamuonani. Sasa nikaona nimchokoze, nikaanza kumchokoza kama kutaka kumpiga hivi, kafungua jicho, alafu akasimama akatingisha mkia. Nikasema hii ndio nilikuwa nalitaka mimi. Wale wanyama Allah kawajalia. Yaani naweza nikasema pale kanipita ujanja. Na iliniuma kidogo kwa sababu nilisema ina maana huyu kanipita akili mimi. Kwa sababu alifanya kitendo kilinizingua kidogo. Mpaka nikaenda kwa yule guide ndo akanituliza nafsi yangu, ambia haja kupita akili isipokuwa hawa wenzio wanacheza na harufu. Kwa sababu yule simba kaangalia huku. Kwa hiyo sasa nikamtisha, halafu mimi akili yangu nikasema kwa sababu hapa kuna generator. Sasa nilipomtisha namkimbiza huku, najua ile akili ya kimnyama atageuka kwamba nitatokea hivi. Sasa hapo nampiga shanga la macho, mimi namrudia kwa huku. Sasa vile ninavyoact naenda hivi, we unafanya mchezo nini? Yaani kule nimeenda mwenyewe, yani nimekuja kumtisha, kaja kwa spidi, yani alikuwa anajua hapa ndo nakuja hapa. Sasa vile nilivyokuja nitaka nilishike banda, breki siwezi kufunga, na kashaja hapo akapiga lile ba! Sasa ile D, yani kwanza sijui kitu gani kimenipiga chini, miguu juu ta.
Naogopa.
Si nimeenda na mwanangu, kwani nilimuona sasa?
Naona simba anakuja. Mtoto hapo.
Amwache aliwe bwana, nishaondoka zamani. Alafu baadaye nakuta kumbe yuko ndani ya banda, baba pole, nilikuwa natania lakini nilishaanza mbio. Sasa ile sauti alivyoipiga nilidondoka chini. Kwa hiyo sauti ile inapagawisha. Sasa wakati zamani watu wakielekezwa mambo ya mashorati, kuna kitu kinaitwa kiai. Kuna kitu kinaitwa kiai. Kwa hiyo unasikia moyo us de us da us. Sheikh Omar Mwiya ananisikiliza tu. Akifika 10 10 kiasi kiasi. Sasa anasema teacher, ukitaka kupigana na mtu umeona, ndio ushapigana naye, lakini kabla ya kumpiga akapiga tu ukablock, basi yeye mwenyewe tayari ashaanza. Basi ukiisukuma ile punch ikawa silence na ikawa ina kelele nyingi, yani hata kama imekupata kidogo, we marehemu, kwa sababu ya ile sauti. Sasa wale wachungaji wale wameisoma ile sauti. Kwa hiyo utamkuta mtu achukua mafuta haya yenye mchanganyo anayapaka hapa. Sasa akishayapaka yenyewe inaita sauti ya upako, ndo anamwambia mtu wa majini paka. Sasa yule anapagawa, anapandisha sauti. Faa! Unakuta anadondoka hata mpaka yule anayeshika naye chini. Sauti ina power. Lakini haya yalivyo, kama ukiyapaka, acha kuigiza, acha kupiga kelele. Yaani ukimnusisha mtu tu hivyo majini lazima aende chini. Yaani hilo halina mjadala. Hivi sasa watieni hizi media hizi. Hivi sasa ni fungua ya mafuta nipake, niyaoneshe tu hivi. Utaona kwenye comment sheni imedondoka. Yaani halina mjadala.
Hizi ni zawadi zinatoka original kwa Waislamu. Anayejua mzaituni ni nani zaidi ya Waislamu bwana? Hakuna. Na ndio maana haya mafuta sasa hivi kama kuna mtu anaumwa kichwa apake sehemu anaumwa tu, kama atasikia, hakuna habari. Mtu mimba ishafika miezi 11 mpaka mtoto kaota kucha na nywele hajazaliwa, apake. Make si tunazo tiba nyingi sana kweli. Ukisoma Suratu Dhariyati, mwenye mimba kama hajazaa mwambie tafuta gari mapema, maanake huimalizi muda huo huo uchungu. Jambo jingine, huwezi kuisoma Suratu Dhariyati, yani mtafutie kila kitu cha kujifungua mpaka ya mafuta tumboni, masaa mawili hayapiti, huyo anajifungua kwa uwezo wa Allah, kwa sababu ni kifungo kinachofungika kwa uchawi. Haya mafuta yana mambo. Yani kuna bwana mmoja, Mungu amsaidie, dereva bodaboda, mpaka nikamwambia usipoteze imani kwa Mungu, yote anaamini mafuta. Ana mambo mawili yanamkabili, asipopaka haya mafuta asema hapati hela, hapati vichwa siku hiyo. Lakini tatizo lake jengine, na hili ni tatizo, kila akimwendea mkewe haoni isipokuwa ataka kumwendea tupu yake ya nyuma mke wake. Sasa anasema nkipaka haya ile hali inaisha ustadhi. Ni mashetani wachafu wamemwingia. Kwa hiyo mafuta ya mwanzo tini, mafuta ya pili zaituni, mafuta ya tatu yametajwa katika hadithi punje ya khardal. Khardalun, mafuta yake ni mekundu, aya nayo habari zake nzito, yana ukali kama tufahul jinni, khardal. Mafuta ya nne ni damu ya mnyama, na mnyama yenyewe sijui kama si fungo, almiskun. Miski inatengenezwa na damu za mnyama, mimea sometime. Basi miski nayo ni mafuta ya nne yaliyowekwa ndani yake. Hiyo miski yenyewe ni tiba, kwa sababu miski ziko za aina hii au aina tatu. Miski dawa ni ile ambayo kama una mafua ukipaka yanakata. Angalia maajabu ya mafuta uzuri. Mafuta uzuri yoyote ukiwa na mafua ndio yanazidi, lakini miski ukipaka kwanza unaona inaunguza, basi ndio yenyewe ile. Basi mtu yoyote ambaye ana mafua anapiga chafya apake miski, muda huo huo yanakata. Sasa miski ile nzito ina matone 7 yanamiminwa katika mafuta haya. Na hizi namba za witiri zina siri, nitakuja kukuambieni, na kuna kitabu nitakuja kukuelekezeni mimi katika yale majina 99 ya Allah. Manake si unaona hata simu hii bwana, yani hapa kuna namba ya Sheikh Omar Muia, kuna namba ya Sheikh Omar Almasi, yani kila mmoja ana namba zake, ukikosea tu mpati. Basi walillahi asmaul husna, Mungu si ana majina mazuri, fado muombeni kwa majina yale. Basi yale majina 99 pia huombi ovyo ovyo. Kwanza babako akiwa na jina la Kikristo, spelling zake upati, kama Michael unatumia Adam. Mimi nilikipitia kile kitabu nikapata majina haya. Jina langu la kwanza ni Alqawiyu, ya Qawiyu ya Muqitu, ya man la lahu wirdun fa innahu kird. Asokuwa na silaha za siri kama hizi, yengedere. Yani ukipata hayo majina yako, wallahi uwe mwema tu, lakini ukiamua kumwapiza mtu dakika hiyo hiyo anaondoka. Utendei ubaya we, hakuna sijui nitazinguliwa na polisi, sijui na jambazi, yani wewe unamkunja dakika, wallahi wa billahi wa tallah. Ndio maana shekhe mmoja anamstiri jina, ana jina kama langu. Nilimwambia shekhe na apply bastola, ambia we mjinga nini? Hizi wanashika jinga bwana wewe. Wewe unashika za nini hizi? Mimi nimerudisha huko. Mimi nimerudisha huko. Na akanambia usipewe. Basi bado sijapewa. Akanipa kile kitabu, ambie mbo hesabu, acha ujinga wako bwana. Wewe utafuta mishale mikuki ya nini wewe? Wewe hata bomu alikufai bwana. We mtume kapasua watu macho na mchanga bwana. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. We vipi bwana wewe? Ambia we mtoto mdogo. Ananiambia hivi. Ananiambia anguse mimi kama sijakauka. Na watu wengi washamsema mengi, kitaka kukamatwa pahala kashapotea.
Ushekhe ndo huo. Kuna mashekhe hao thalathatu shuyukh, mashekhe watatu. Kuna mtu Kiarabu akiwa na pesa anaitwa shekhe, lakini mtu akiwa mzee anaitwa shekhe, lakini mtu akiwa na mambo yake huyo pia shekhe. Sasa kama we huna, si shekhe. Mashekhe hawachezewagi. Gusa mke wa shekhe uone. Mashekhe walikuwepo zama hizo. Presidenti wa nchi amtembelea shekhe, bwana shekhe, kiongozi yuko airport anakusubiri, ambie mwambieni aje hapa, aje asalimie hapa. Sio unasu yatashayahuna, ujipejipe tu shekhe hivi hivi. Na mashekhe wale wa kweli huitwa wanga kwa sababu hawawezekaniki. Unajua Imamu Ghazali habari zake, cheza na watu wengine, sio Imamu Ghazali. Alhamdulillah, ninavyo hivyo vitu. Alqawiyu ya qawiyu ya muqitu, na sikupi namba zangu, idadi zangu ni ngapi, tusizidiane hapa. Maana kuna watu wa fedhuli ambia mimi kwa shikeli uniwezi, nyota yangu wenyewe ishai block. Kuna watu watundu. Sasa shikeli hapo haipiti hapo. Hakuna cha zohari wala shukeri wala jua kupinduka. Hizi ni siri za dua. Yani Allah anatisha. Yani miongoni mwa mabomu, bomu kubwa dua. Dua ni silaha ya muumini. Unaombaje sasa? Kuna mtu mmoja simtaji, lakini si mie. Kuna mtu mmoja simtaji, aligombana na mbaya wake masaa haya. Yule mbaya yake kapooza, kavimba ulimi. Na ni mwanachuoni safi sana. Kakasirika kidogo tu, kamaliza habari. Kamaliza habari. Sasa mimi nataka kusema kifua mbele. Watu tunaogopa sana uchawi. Lakini hakuna shekhe anaogopa uchawi, kwa sababu mchawi mwenyewe, wachawi tokea zama hizo walikuwa wanaogopa watu wenye nguvu za kimungu. Ametusomea Shekhe Ali leo katika Ijumaa akisema katika aya, wale watu ambao wanategemea nguvu zao kwa sokuwa Allah ni sawasawa na nyumba ya Al-Ankabuti, tandabui, wa inna auhana albuyut, na nyumba mbovu dhalili ni nyumba ya tandabui. Wachawi wa Nabii Allahi Musa wakati wataka kupambana na Musa, Nabii Allahi Musa aliwafuata akaambia, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, msije mkamzushia Mungu uongo, fasayushitakum biadhabin waqad khaba man iftara, na Mwenyezi Mungu atakusalitisheni na adhabu mbaya na atatoka patupu alomzushia Mwenyezi Mungu uongo. Basi fafazi wa mrahum wasaru najwa, waliogopa na yekao ile minong'ono ya chini chini, wasaru najwa, wanaulizana ahuwa nabiyun am sahir, bwana huyu ni nabii au mwanga? Maanake kama mwanga kama sisi twendeni, lakini kama wale wale masheshe usithubutu. Ndio mmoja asema tumjaribuni, tukimweza kuiba ile bakora yake huyu mwanga tu, tukishindwa ama kweli mtume, sote tunasalimu amri, hatuendi mapambano. Alienda yule kingunge usiku, na Nabii Musa bakora yake haiachi, kaiweka kwa kitanda. Unajua wachawi wanaingia ndani ya nyumba, na miongoni mwa ilmu yao nayo hatuitoi, so hata kujifunza uchawi ni ukafiri wenyewe, lakini mambo mengine Allah anakuletea tu. Zamani ustadhi wangu huyu alinisomesha nikawa mchawi, alafu nikawa mwanachuoni, lakini ekti za waja wema waliopita.
Allahu Akbar.
Silikuwa Abu Hanifa enzi hizo bwana, asili inaachaje?
Allahu Akbar.
Asili haipotei. Amisahil afdal amirahib afdal. Nilikuwa nauliza siku ile, manake napita pahala njiani nakuta dabatin adhima, mnyama mkubwa Godzilla lile limezuia watu hawapiti njiani.
Sasa nikasema, nikachukua vijiwe viwili, nikasema alyaumu a'lam, ama leo nitajua amisahir afdal amirahib afdal. Manake mimi najifunza elimu ya uchawi na ninajifunza elimu ya kidini. Ekti jamanini, lakini Shekhe alionisomesha. Sasa nikachukua kile kijiwe kidogo, nikaanza kupiga ndumba zangu, kumpiga yule mnyama, kumpiga yule mnyama, kawa mkali. Nikachukua jiwe la pili, nikatawakkal, Allahumma fa in kana hadha amru rahib afdal ilaik, ikiwa hili jambo la mwanachuoni ni bora kwako wewe, basi hichi kijiwe faktul hadhihi daba hatta yamdhi annas, hebu kimuue huyu mnyama mpaka watu wapite. Nikampiga sehemu inaitwa sudgh, katikati ya sikio, na yule mnyama akanyoka, watu wakapita. Moja kwa moja nilienda kwa shekhe langu anaitwa Sheikh Hamad, nikamuelezea, akasema ya bunayya, mwanangu, alyaum, leo umekuwa mbora kuliko mimi, lakini satubetala fainibtulita fala tadullu alayya. Sasa nakumbuka bwana. Lakini tuliyapata kwa bakora kidogo hayo. Ongea kuna tetemeka tetemeka hivi. Mwalimu ni mwalimu tu, ukui kwake. Sasa jamanini, hapo ikawa sababu ya mambo kama hivyo. Sasa pia hizi elimu za kichawi wana tabia ya kuingia katika majumba ya watu, lakini wachawi wanaingiaje? Hilo sisemi. Ila ukimuuliza umewezaje kuingia hajui. Ila wao wakifika anasimama tu nyuma ya mgongo mgongo, anajikuta kashaingia ndani. Hata ukimwambia ulipasuaje hajui, anakuta tu ashaingia. Kwa sababu wachawi wameweka mkataba na Allah, tupe kila uwezo tunaotaka, wa fil akhirati min khalaq, akhira hatuna kitu na Mungu kawapa. Sasa mchawi alienda akaingia nyumba ya Nabii Musa, lakini alipotaka kuikamata ile bakora, tahawala min asa ila hayya, joka fimbo ikabadilika ikawa joka limemzunguka, na kule alikoingilia ndo kichwa kiko pale. Sasa sikaja anatembea na kichwa, alijikuta ghafla kasimamia miguu. Lakini wachawi nao hatari, kuna kitundu cha msumari katokea hapo, shwa, kaondoka zake kamsha. Na alipofika kwa wanga hatembei tena kwa kichwa, anaenda kwa miguu. Ambia, bwana vipi? Asema wallahi yule mtume yule si mchawi. Wakamwambia we hata hujaenda, umeishia njiani, muoga wewe. Mpaka kesho wachawi wakafitinishwa, wakaenda kupambana na Nabii Allahi Musa. Lakini si haba, alishinda. Na Nabii Musa Allah asema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa aliogopa, lakini hakuogopa zile kamba, kwa sababu zile ilikuwa asiyuhum hibaluhum wa asiyuhum. Asiyu ni jamu ya asa, fimbo na vijiti, walivipaka dawa ikaonekana nyoka, ni takhyir mazingaumbwe, si hakika. Sasa yeye hajaogopa vile, ila aliogopa kwamba watu watafitinika, watamuona Firauni Mungu, na yeye shabaha yake watu wamtambue Allah. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ilishinda. Sasa haya majina ukiyapata siri yake, hizi nguvu za batili zote zinasarenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchawi uliofungwa mafundo 11, ndo maana zikaja aya 11, wa min sharri nafathati fil uqadi, zilifanyiwa kazi zile mpaka kisima kilibadilika rangi, zilifunguliwa kwa maneno tu. Ndo maana zile aya ukizisoma zenye maanake nafathati kutabana, unasema maneno, ndo maana hata zenyewe ukizisoma kula hivyo hivyo vitu vinafunguka. Sasa pia haya mafuta haya utayaona vitu vya ajabu, lakini inaenda kufungua na kuporomosha majini hatari. Sitaji vitu vyote na kuongezea vichache. Baada ya tini, kisha zaituni, kisha khardal, kisha elmisk. Kitu chengine cha hatari sana, kafur. Kafur. Kuna watu wengine wana roho ngumu mpaka wana ile ile kafur, tunaita karafuu maiti. Karafuu maiti ni kifaa ambacho ukipata ile bukhuri yake, basi yenyewe unautapika na kuucheua mchawi dakika hiyo hiyo. Na ni dawa nzuri pia kwa kumasaji kwa wale watu wenye kiharusi.
Chombo cha tano ambacho tumeweka aisee, ni kitu ambacho ukikichanganya na pakanga kinaakaga mpaka moto, na kikichomwa hapa wote hatukai. Yaani kikichomwa hapa chenyewe cha njano hatari, kikichomwa hapa hatukai, inaingia mpaka koromero. Hii inaitwa kibiriti upele. Yaani isikie hivi hivi kibiriti upele. Ile kibiriti upele hata shetani ameshindikana vipi hasikii fusho. Maana kuna wale watu shehe nishafusha nyungu nyingi, we umeingia kwa kibiriti upele, na mimi hata sikushauri kufusha. Basi kibiriti upele ndo hii njano iliyoongezeka hii yenyewe inatua chini. Kibiriti upele imeingizwa humo. Kwanza ikiwaka moto haizimi. Ikitiliwa mafuta ya pakanga tunakuta yenyewe inawasha moto. Basi yenyewe imetiwa humo. Kibiriti upele ni mmea ambao hatari. Alafu kuna mmea mwingine ambao umetiwa ndani yake, na huu mmea ni mmea wa alititi. Alititi. Lakini mafuta mengine nikumalizie, kuna mafuta ghali, na haya mafuta mmea wake unatibu maradhi 40. As-saum. Jamanini, albasal wa thaum, kitunguu maji na kitunguu saumu, sikilizeni kazi yake. Kitunguu saumu, jini yoyote akiwa amepandisha mkorofi, usizidishe naye hoja. Mimi jabari, mimi makata wa makatani, nitakuua sasa hivi. Zamani kuna mtu mmoja mwenyewe ana stamina, alafu alikuwa sijui mwanajeshi yule, eti ananipigia simu, alikuwa hapa Masjidi Haka kipindi nipo Kiwalani. Shehe, mimi bwana nataka nisomewe bwana, lakini shehe wangu mimi yani nikisomewa na mtu naweza nikampiga hata panga nikamkaba mpaka nikamuua. Nikamwambia njoo. Alipokuja njemba kweli kweli. Sasa ufikiri majini yana maana. Juzi kuna mwanamke maskini katoka Uingereza hapo, tumeenda chini wote juzi hapo. Tatabu zake bwana, shehe kashava kilemba chake na wanja wake, mitama wote chini ti. Sasa kuna majini wakorofi. Basi yule bwana akanambia, shehe, yani kama wewe na kozi yangu moja unafia hapo hapo. Na ukiangalia si mchezo. Alafu kipindi hicho sina hata vijana. Nikamwambia sawa. Basi naanza kumsomea kidogo tu, nasikia nitakuua wewe. Kasema haya mambo ya kuuana tena. Haya majini usivamie vamie hivi hivi. Akasimama, nitakuua. Nikamwambia sawa. Basi nikachoa punje zangu za kitunguu swaumu, nikamwambia wewe unataka kuniua mimi? Kama wewe mjanja kula hii wewe. Alilia. Nikamwambia kula. Unanipa sumu. Nikamwambia lazima ule na kama uli leo nakulisha. Hapo nishapata nguvu kumkamata mnyonge. Yaani ina siri yake. Alafu kuna pahala nikamshika. Ile nikasikia kile vipi? Nikasema mali niachie, unaniumiza she, unaniumiza she mimi. Nikamwambia si wewe jini. Mimi bwana, mimi Ahmadi bwana Sheikh Habibi. Mambo yashaisha bwana. Tutakuja kuleta fujo fujo hapa bwana. Mpaka leo rafiki yangu.
Kapotea.
Sikwambii kitu chengine, muda utaisha. Mafuta haya njoo uchukue, sawa eh? Tukiongea hapa njia zishauma, wengine wana dharura, hatutaki kufika saa 10, sasa hivi saa 9 kasoro robo. Lakini mafuta haya yana mchanganyiko wa vitu 9. Saa nyingine nikivurugwa naongeza vitu 13. Haya mafuta paka sehemu zote za tundu za mwili au paka mwili mzima. Ukiwa unaumwa pahala paka, una wasiwasi paka, unajihisi una hasadi paka, mtoto kidogo anashtuka usiku paka, analia sana usiku, akiangalia pembeni anashtuka, analia, majini hayo paka. Umepotelewa na nguvu za kina baba, paka mafuta haya. Uko bize, ni mtu mkubwa, unamiliki kampuni au uko serikalini, kuja sehemu kama hizi senta za rukia, zawia za rukia, unaona ni si sawa, we agiza tu hivi vitu ukiwa peke yako paka. Usiogope nikipaka itakuwaje. Utakapopaka utaona kusisimka kwingi, utaona vitu vinakimbia mwilini, basi ni alama ya mafanikio. Mafuta ni mazuri, lakini nakuongeza tena, paka, mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Namba zetu zinapita, tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, popote unapotaka, uwe China uwe Ulaya, tutakuletea mafuta haya bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalina walhamdulillah.